Wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo amewaonya baadhi ya wawekezaji na mashirika yasiyo ya kiserikali NGOs yanayofanya shughuli za uwekezaji wilayani Ngorongoro kuacha mara moja tabia ya kugawa fedha zinazowachanganya wananchi ili waendelee na mgogoro huo badala ya kukaa meza moja na kukabiliana kumaliza mgogoro huo. Gambo amesema hayo wilayani Ngorongoro wakati akizungumza na wawakilishi wa wananchi, viongozi wa mila, madiwani kutoka kata saba, wahifadhi kutoka hifadhi za taifa TANAPA, idara ya wanyamapori, wataalamu wa halmashauri ya wilaya Ngorongoro pamoja na wataalamu wengine kutoka ofisi ya Rais Ikulu, ofisi ya Rais TAMISEMI walioko katika timu hiyo. Khalifa Mshana anatuarifu zaidi.
Kikao hicho kilikaa kupitia duru za rejea zilizo kwenye maagizo ya Waziri Mkuu ili kumaliza mgogoro huo wa ardhi uliodumu kwa miaka 25 sasa, ambapo mjadala mkubwa uliibuka katika duru ya rejea ya kubainisha eneo la kilomita 1500 za pori tengefu.
Ikiwa sote tuna nia njema na jambo hili, hii kazi ni nyepesi. Ikiwa sote tunakwenda kutafuta majawabu kwa maslahi mapana ya nchi, sio ya mtu au kikundi cha watu, hii kazi ni nyepesi.
Mkuu wa mkoa amesema katika mgogoro huo makundi yote ni muhimu, wakiwemo wawekezaji, NGO, hivyo lazima kuona na kubainisha maeneo muhimu ili serikali itoe maamuzi sahihi, lakini kundi moja lisivuruge utaratibu.
Wakija wakifanya mambo yao kwa staili hii kwa upande huu, NGO nao wanajibu kwa staili hii kwa upande mwingine. Mkitoka pale kila mtu achanganyikiwa. Kwa tumesema sasa hivi katika kutafuta suluhu, NGO ziwemo, wawekezaji wawemo, na wakikoroga sisi tutawashughulikia.
Baada ya duru za rejea kusomwa, wajumbe wakapewa nafasi ambapo wenyeji walionyesha hofu yao wakati wa kutoa maoni.
Wasiwasi mkubwa tulionao sisi kama wananchi ni pale ambapo tunaenda kuhakiki mipaka ambayo haijawahi kuwa shirikishi toka mwanzo wa kuanzishwa.
Taifa linaundwa na serikali na wananchi walioweka serikali hiyo madarakani. Kwa hiyo tunapokwenda kuangalia kutatua mgogoro, ni lazima tuangalie kwanza maslahi ya wananchi, alafu na maslahi ya taifa. Na sisi kama jamii tutakuwa tayari kwa hilo.
Mwisho, Gambo akatoa maelekezo kuwa hakuna budi kamati hiyo kwenda kudhuru eneo husika.
Kwa mimi nitumie fursa hii tu kuwashauri, then tukalione hilo eneo, alafu tukatafute majibu ya hoja zote tatu ndani ya hilo eneo.
Cha kupitia duru za rejea kimeahirishwa mara mbili kupisha sekretarieti pamoja na pande zote kupanga vyema na kuainisha maeneo muhimu kabla ya kwenda kutembelea maeneo hayo. Nikiripoti kutoka Ngorongoro mkoani Arusha, mimi ni Khalifa Mshana wa TBC.